Kinaonekana namna hii. Kitu cha kwanza ambacho ningependa mkifahamu ni kwamba kitutuli kina maelekezo kwa wale ambao watakuwa labda wanasahau au watakuwa ni wanataka kujikumbusha. Kwenye hii sehemu inaelezea vizuri zaidi namna gani ya kufunga kitutuli. Na kimsingi kitutuli kitakuwa kina boksi mbili kwa ujumla wake, kwa maana hili hapa na hichi kipande. Huu ni muundo wa vitutuli vyote ambao vitakuwa viko kituoni. Sasa kwenye kufunga, kwa sasa nimeweka namna hii, itabidi kuanza kufungua. Tukikifungua kitutuli kinaonekana namna hii. Wote si tunaona? Jamani, vitutuli vyote kwenye vituo vya kupigia kura vitakuwa na sura ya namna hii. Kama tunaona kuna hichi kiboksi hapa katikati, lakini pia tunaona haya ni matundu, si ndio? Tukija kwenye hichi hapa nacho kina mashikio haya, si ndio? Masikio. Ufungaji wa hichi kituturi utahitajika kuweka hizi pande za pembeni zikae namna hii. Hichi kidude hapa kitahitaji kifunike hapa, lakini pia kuna hichi kipande ambacho mwanzo nilisema kwamba kina maelekezo, kitahitaji kije kifunike hapa juu. Lengo ni kwamba hichi kidude ambacho kitakuja kifunike hapa juu ili kiweze kumpa mtu sehemu ya kuandikia, kwa maana ile ya kupigia kura. Jamani, kuna muda ambao wakati wa maelekezo tulisema kwamba wale wasimamizi wa kituo wanabidi wawahi kituoni, si ndio? Kwa hapa si unaona kwamba kuna sehemu kidogo inabidi utulie namna gani ya kuingiza masikio. Lakini mpaka sasa tunaweza tukaona kitutuli kiko namna hii, si ndio? Kama tuliona kwenye video, kuna sehemu ambayo tulionyesha kwamba kuna mtu ambaye anakuja yuko kwenye kiti kile cha walemavu, si ndio? Kwa maana ya kile kitutuli kiligeuzwa. Sasa kwa hapa mtu wa kawaida anaweza akafikia. Walipogeuza, sasa naomba nigeuze. Ukigeuza inaonekana namna hii. Tuko pamoja jamani? Yaani kiuhalisia ni kwamba ukifuata tu haya maelezo ambayo yamewekwa hapa unaweza ukafunga vizuri kabisa. Na endapo anapotokea mtu ambaye ni mfupi au ana ulemavu ambao hawezi akafikia, maana itabidi kugeuza. Kwa wale ambao watakuwa wasimamizi wa kituo na nani wale wasimamizi wasaidizi namba 1 namba 2 watahitajika kufanya hayo majukumu. Shukrani.